Ejo, mambo vipi mtazamaji na msikilizaji wa JUICE African Story? Meneja mkubwa wa Diamond Platnumz Sallam SK akifunguka na Bidazen ameeleza namna ambavyo harakati za kushuti video ya wimbo wa Diamond Platnumz na Rema ulivyowapa hasara kubwa. Ziko nyingi sana. Kwa hiyo kiufupi, kama unafanya wimbo unashoot video kwa gharama kubwa, at the end of the day unaona kabisa video haiko sawa. Kwa mfano kama video ya wimbo wa Diamond Platnumz na Rema tulisha shuti hadi na video, kila kitu kilikamilika, lakini project haikukaa sawa, video haikuwa poa. Tukasema basi tutoe audio ili tuje tushuti video tena, lakini timing ikawa mbaya. Tulitaka tushuti New York ikashindikana, tukakosa director, kwa hiyo zikatokea hasara nyingi. Hizi ni hasara ambazo zilikuwa zimetokea ni dola 50,000, 60,000 na 70,000. Ziko nyingi sana hasara ambazo zimetokea. Ni maneno ya Sallam SK mara baada ya kuuliza kama kuna kipindi amewahi kutapeliwa au kupata hasara katika biashara zake. Of course watu wengi tulitegemea kwamba Diamond Platnumz anakuja na video ambayo alikuwa amefanya na mtu mzima Rema. Sasa katika ile ngoma kumbe kuna vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea katikati, na maana ikaachiwa ile audio. Sasa yes, kama hivyo tunajua kwamba ni hasara ambazo zilitokea katika kushoot video. Of course msanii unapofanya kazi, yes, ujue kama kuna hasara na faida ndani yake. Sasa kiukweli Diamond Platnumz kwa hilo pengo ambalo haliliacha kushoot video na mtu mzima Rema, so ni kitu kikubwa ambacho kimemkosti like now, kwa sababu Rema ni msanii ambaye kwa sasa ni one of the trending kwenye dunia, yani ni msanii ambaye anafanya vizuri duniani. Ukizungumzia wasanii ambao wapo top duniani, basi Rema lazima umweke ndani yake. Basi kwa sababu ndo hivyo imetokea, mtu mzima Diamond Platnumz alikuwa amepata hasara, ni moja ya kazi pia. Like now tuseme bye bye.